Karibu tena Zedee Media, pekee ambao unapata habari za kiburudani na stori kali zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Bwana, kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond sio swala la kuficha tena, ni watu ambao wana mahusiano, yani sio swala ambalo kwa sasa linafichika. Ni kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya ambavyo vinaashiria kabisa kwamba kuna kitu ambacho kipo kati ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. Sasa bwana, juzi tumeshuhudia kwamba Zuchu aliweza kutembelewa na mamake mzazi nyumbani kwake na walipiga stori nyingi sana, lakini baadhi ya maneno ambayo yalisikika ni mamake na Zuchu kuzungumza na kusema kwamba wanaume sio watu wazuri, kwa hivyo Zuchu inabidi awe makini kabisa. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu pia mashabiki walio wengi katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakizungumzia hilo kwamba Zuchu inabidi awe makini sana na mahusiano yake ambayo anayo, hasa haya ambayo yanahisiwa kwamba wanao yeye pamoja na mzee mzima Diamond, kwa sababu kama jinsi ambavyo tunamfahamu mzee mzima Diamond ni mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa na mahusiano tofauti lakini pia amekuwa hadumu na hayo mahusiano. Yaani akibahatika kuzaa na mtu huyo basi lazima waachane na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho aliweza kumuonya Zuchu na kumuomba kwamba inabidi awe makini sana katika swala la mahusiano, kwa sababu kuna vitu vingi mwenyewe amevipitia katika mahusiano yake na maisha yake kwa ujumla ambavyo sio vizuri. Kwa hivyo anamuomba Zuchu na pia anamuombea ili aweze kupata furaha katika mahusiano yake na vitu kama hizo. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba stories zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond kuwa na mahusiano mengine baada tu ya video kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond akiwa na msichana ambaye aliwahi kuwa na Jux ambaye anaitwa Karen. Na kitu hicho ambacho kimeweza kuonekana, kimeonekana kwamba huenda Diamond alikuwa na mahusiano na msichana huyo, japokuwa bado haijaweza kuthibitishwa, na ni mara ya kwanza kabisa Diamond kuonekana na mrembo huyo huko Dubai, na haifahamiki kwamba waliweza kwenda kwa pamoja au ni watu tu ambao waliweza kukutana, nikimaanisha kwamba labda kila mmoja aliweza kwenda kimipango yake na wakutana huko, na ni kitu ambacho kimeonekana wakiwa pamoja. Kwa hivyo haifahamiki kwamba ni watu ambao walienda kwa pamoja au tu walikutana huko, kila mmoja akiwa na biashara zake na vitu kama hizo. Lakini kitu ambacho mamake na Zuchu aliweza kukizungumza ni kwamba anaona vitu vingi sana ambavyo vinazidi kuendelea, lakini pia anafahamu kwa sababu ni mtu ambaye pia amepitia vitu vingi sana katika maisha ya mahusiano yake. Kwa hivyo anachokisema ni kwamba Zuchu inabidi awe makini kwa sababu wanaume sio watu wazuri, huwa wanabadilika kwa mara kwa mara. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Zuchu inaonekana kwamba ni mtu mwenye furaha sana akiwa karibu na mzee mzima Diamond. Kwa hivyo kama ni mtu mwenye furaha basi ndo kitu ambacho inabidi Zuchu akishukuru, kwa sababu siku zote watu ambao wanakuwa kwenye mahusiano ni wachache ambao wanakuwa na furaha, lakini kama yeye ana furaha na mzee mzima Diamond ana furaha, basi ni kitu pia ambacho kinafurahisha. Kwa hivyo ndo story ambayo iliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na klipu hiyo ikaweza kuenea sana ikimuonyesha Zuchu pamoja na mamake mzazi wakitaniana kwa vitu mbalimbali, lakini pia maneno ambayo mamake na Zuchu aliyazungumza ni maneno ambayo yana ukweli kwamba wanaume sio watu wa kuamini, yani wanabadilika. Kwa hivyo ndio kitu ambacho pia Zuchu ameaswa na mamake mzazi asije akisahau, na mwisho wa siku akamkuta mengi ambayo labda watu wengi pia yaliwahi kuwakuta. Sasa nikupe nafasi tu kuweza kutoa maoni yako chini kwenye uwanja wa comment section kwa story kali. Pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification.